Jeneza hili lililofikishwa kwenye mahakama ya Bungoma kama ithibati lilikuwa limepewa kazi tofauti kuliko ile tunayoifahamu. Badala ya kubeba maiti, lilipewa jukumu la kubeba kitu tofauti, sacheti za pombe mbalimbali. Inadaiwa kuwa washukiwa hao wanane, wote raia wa Uganda kutoka eneo linaloitwa Mbale nchini humo, walikuwa wanavuka mpaka huku wamebeba jeneza wakidai kusafiri hadi Nairobi kuchukua mpendwa wao aliyekuwa ameaga. Kiu ya maafisa wa polisi na wa akiba ya kujua kilichokuwa kwenye jeneza ndicho kiliwapa mshtuko. Mahali pa maiti palikuwa pamechukuliwa na pombe. Kumbe walikuwa wakisafirisha pombe hizo zilizoharamishwa kuziuza Kenya. Walifikishwa katika mahakama ya Bungoma mbele ya hakimu Linet Oleli. Wote walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 80,000 au dhamana ya shilingi 30,000 pesa taslimu. Kesi yao itatajwa tarehe 11 na kusikizwa tarehe 23 mwezi Novemba. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.